Jeruhiwa.
Yeah.
Wakati fulani rohoni utakapofika viwango vya kufa kabisa kiroho, sasa unahitaji upate a higher anointing ambayo itakuamsha tena kiroho.
Yeah. Yeah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nikifika viwango nikilala kiroho, inahitajika nipate mtu ambaye atakuwa juu yangu aniombee ili nifunguliwe.
Yeah. Yeah.
Maana siku zote moto hauwezi ukazima moto.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naongea hivyo kwa sababu hata viwango pia vinatofautiana kiuno.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nirudi katika mada. Wengi wanakufa kiroho kwa sababu ya ndoto ambazo wanaziona.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu anaota analishwa nyama, anaota anafukuzwa mbio, anafika pahali anaruka, anasema ndo amepona, anaingia kwenye shimo.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kijana unaota anajamiana na mtu kwa usingizi,
Yeah.
na kama ni mtu pia umeolewa, hizo vitu zina happen kwako.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
So wakati utakapoona vitu kama hivyo vinafanyika katika maisha yako, ndani ya roho yako huwa umevamiwa.
Yeah. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Wakati utakapoona kwamba ndoto zako ni za kushindwa kila wakati, rohoni huwa yule mtu wako wa ndani ameshikiliwa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So wakati yule mtu ambaye yuko rohoni atakaposhikiliwa, hana uwezo wa kufanya chochote ndani yako.
Yeah.
So kama hana uwezo wa kufanya chochote ndani ya maisha yako, matokeo yake sasa
Yeah.
kufa kiroho.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
By the way, kuna watu tunatembea mpaka wakati mwingine tunahubiri, lakini ndani tumekufa kitambo.
Yeah.
Ingelikuwa ni maisha siku hizi, wastahili uzikwe wewe.
Yeah. Kabisa.
Hata kama ni mtu amekuficha unatoa harufu.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni rohoni, hakuna mtu anayeona.
Yeah.
Na mtu wa namna hiyo amekufa kiroho, yuko hivi.
Yeah.
Ukimwona yuko na ushindani na hakuwa hivyo, huyu alishaenda kitambo.
Yeah.
Kile kimebaki ni ujasiri wa mwilini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sema amen kama unanielewa.
Amina. Amina.
Nasaidia mtu.
Yeah.
Nasaidia mtu.
Amen. Yeah.
Sababu nyingine ya pili ni mwingi sana wa kutoa, yani hata kama kuna sehemu iko na direct point, lakini atatoa sababu hapo.
Yeah. Kabisa. Hapo ndipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu upate mtu kama huyo alikuwa na misimamo mikali, ukimwona hivyo mpaka utajiuliza tena, wewe ambaye nimekuzoea kweli?
Yeah. Eh.
Sio yeye, kuna kitu kingine naongea ndani yake.
No, no, no.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si leo kwa nguvu za Mungu aliye juu, uamuke tena.
Yes.
Uamuke tena.
Yes.
Uamuke tena.
Yes.
Kama alikuchukua akakuweka pahali ambapo walidhani hautasimama, leo hiyo roho yako itafute.
Eh. Eh. Ndio.
Hata kama nyanya alichukua akaiweka ndani ya chungu na vyungu, hiyo chungu ipasuke, hiyo chungu ipasuke, na hiyo roho yako iamuke tena.
Eh. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekwambia nikirudi kwangu usinishangae, naanza kurudi.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Huwa nafika pale nawaambia watu, ni vizuri ukianza kwa roho umalize kwa roho, kuliko uanze kwa roho umalizie na mwili.
Yeah. Yeah. Eh. Lord. Lord.
Afadhali mwanzo wako ukawa mbaya na mwisho ukawa mzuri, kuliko mwanzo uwe mzuri mwisho uwe mbaya, utakuwa umepoteza.
Yes. Eh. Eh. Lord. Yeah.
Haya maneno ukisubiri mchungaji uko na tumbo akwambie hatatokea.
Eh.
Maana wenu I think amepiga basi kama mimi.
Eh.
Halo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So makanisa yetu ya siku hizi yanahitaji uamsho wa roho.
Yeah.
Fungulie kitabu cha Zaburi chapter 119 from verse 154.
Unitetee na kunikomboa, uniuishe sawasawa na ahadi zako.
Ehe, hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuanzie hapo ama tuendelee hapo. Unitetee na kunikomboa. Kutetewa ni kufanyiwaje?
Nabii.
Kutetewa ni kusaidiwa.
Yeah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia mtu ametetewa na Bwana, yani amesaidiwa na Bwana, kulikuwa na mambo labda zingemsababishia vifo katika viwango visivyokuwa vya kawaida ndani ya familia yao, lakini wakati utetezi utakapoinuka ndani yake, huyo mtu anapona. Sasa tafsiri yake tunasema huyo mtu amesaidiwa na Bwana. Utatetewa na Mungu. Wakati utakapofufuliwa katika kifo cha kiroho baadaye, maandiko anasema mtaenda kumuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tutakuwa tumefanywa tena upya na Bwana. So baada ya kufanya upya na Bwana, tumefanywa tena wana, tuko na uwezo wa kumuita. Halo, baba yako akikutenga nyumbani akisema sikutaki, before mtafute uanze kuongelea mambo zingine, mtafute kwanza kwa msamaha, akukubali kwa mara nyingine tena ndio muongee.
Yeah. Eh. Eh. Eh.
Haleluya.
Eh. Amen. Eh.
Hivyo hata kwa Mungu pia kuna viwango vikifikia, ananyamaza kimya.
Mm.
Maandiko anasema wakati machukizo yamezidi usoni pa nchi, Bwana alinyamaza kwa muda, halafu akamtuma mtumishi wake Nuhu
Eh.
aitangaze injili na habari njema kwa watu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tena huo wakati ilikuwa mapigo ya Mungu yako karibu, maana anatangaza tena, kuna siku zimewekwa, baada ya siku kuna mvua inashuka.
Eh.
Wakati umefanya machukizo mbele za Mungu mpaka imefikia viwango Mungu amenyamaza, hiki ndio ambacho kinatokea.
Eh. Eh.
Magonjwa, mikosi kwako, mpaka unafika viwango unajisema mimi sikuzaliwa na bahati.
No, no, no.
Sikia, kila mtu alizaliwa na bahati.
Eh.
Kila mtu alipokuja katika ulimwengu alikuwa na malengo.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na malengo.
Eh.
So malengo ya Mungu kwako yananyamaza na kaa kimya wakati dhambi zimekuwa nyingi.